Maiti ikiona mtu au mtu akiona maiti hawezi kuidai kodi wala kuisemesha wala kuisalimia. Dhambi ikiona mtu aliyeokoka ni kama inaona mtu aliyekufa. Anasema muwe hai kwa habari ya haki, lakini muwe wafu kwa habari ya dhambi. Muwe mmekufa kwa habari ya dhambi. Unajua wachawi wanaelewa hicho kitu sababu wako kiroho. Wachawi ni watu ambao wamesomea sayansi ya kichawi, sayansi ya kiroho. Wanaelewa injili kuliko watu wasio wachawi. Waganga wa kienyeji wakisikia injili wanakimbia kwa sababu wanaelewa vizuri kuliko wale wasio wachawi, kuliko wasiofuga majini. Wale wanaelewa. Sababu ndicho kitu wanakiishi. Wanaloga katika uchawi, katika hali ya kutokuonekana. Ndio maana lazima mtu aokoke, kwa sababu asipookoka manake yupo katika mwili, hajui yanayotendeka katika maisha yake. Ndio Biblia inasema juu ya kitabu kile cha Yohana, anasema kuna mili ya mbinguni na mili ya duniani. Tunapohubiri habari za Yesu, tunapohubiri habari za uzima wa milele, tunapohubiri habari za wokovu, tunapohubiri habari za kuzaliwa mara ya pili, tunazungumza juu ya kitu ambacho kitakusababisha uwe na mwili wa mbinguni unaoishi duniani. Mwili wa mbinguni unaoishi duniani hauwezi kutenda dhambi. Mwili wa mbinguni inawezekanaje duniani mtu kuokoka? Haiwezekani kuokoka duniani. Pole. Pole, ndio maana unaburuzwa na wachawi usiku, unaenda kuwabebea mizigo sokoni. Pole, kwa sababu wachawi wanakulimisha usiku, wanakufanya chuma ulete. Wanakufanya wewe ndio chuma ulete wa kuwaletea faida wao. Unapokataa wokovu unakubali kitu kingine bila kujua. Unapokataa neema ya wokovu, maana unakubaliana na shetani, unamkataa Yesu. Shetani huwezi kumkataa. Sababu huwezi kukataa wote wawili. Huwezi kumkataa Yesu ukamkataa na shetani. Unapokuwa umemkataa Yesu, maana shetani hutamkataa. Ndio maana wanakugeuza geuza usiku, wachawi wanakutoa kuweke kwenye uvungu. Wachawi usiku wanakugeuza geuza wakumie. Asubuhi na mtu anasema kiuno, asubuhi na mtu anasema mgongo, asubuhi na pole. Umekuwa mpira wa waganga wa kienyeji, wanakuchezea wanavyotaka, na hili haijakusaidia. Ila mganga kienyeji amekudanganya, anasema hiyo ilizi itakusaidia, baada ya miezi 3 uende ukabadilisha nyingine. Pole. Hayuko mganga wa kienyeji anaweza kumsaidia mwanadamu, kwa sababu hao wote ni mawakala wa shetani. Kama shetani anaweza kumsaidia mwanadamu, basi ufalme wake umekufa. Lakini kama shetani hana uwezo, ufalme wake umezikwa hata sasa. Ndio maana hawezi kuwagusa walokole, hawezi kuwagusa watu wa Mungu, watumishi wa Mungu hawezi kuwagusa, wala familia zao wala watoto wao. Tunapookoka tunaokoka na fedha zetu, wachawi hawezi kubukula. Tunapookoka tunaokoka na watoto wetu, wachawi hawezi kuwaroga. Tunapookoka tunaokoka na mashamba yetu, wala chuma ulete hawezi kuchukua mazao kwenye mashamba yetu, maana tumeokoka. Fedha zetu zimeokoka, nguo zetu zimeokoka, ngozi zetu zimeokoka, miili yetu imeokoka, maneno yetu yameokoka, damu zetu zimeokoka, nyumba zetu zimeokoka. Wachawi wakifika kwenye nyumba ya mlokole wanajikuta wamepigwa shote, ni shoti ya umeme, maana yuko ndani mwanaume wa mwanaume, anawatunza, amewafunika. Nikwambie kisa kimoja, kipo kisa kimoja cha Meshaki, Shadraka na Abednego. Watu wanaosoma Biblia wanakifahamu. Biblia inasema wakakataa sheria ya mfalme, wakakataa kusujudia sanamu ya mfalme. Anasema wakatupwa kwenye tanuru la moto, ni adhabu waliopewa. Walipotupwa kwenye tanuru la moto, ni kitu cha kweli. Biblia haijaandika hadithi za kizee zisizo za dini, imeandika vitu vya kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakatupwa. Kwanza kabla ya kutupwa wakashawishiwa na wale watumishi wale mfalme, akawaambia jamani, mbona hamumsujudii mfalme wala sanamu yake? Wachawi wanataka kusujudiwa. Wachawi wanataka kusujudiwa. Ndio maana ukienda kwa mganga wa kienyeji anakutishia, anakuambia tutakugeuza uweze kuwa panya au uweze kuwa paka. Kaa kwenye mkeka, akikwambia ulale unakubali kulala, akikwambia usimame unakubali kusimama. Ndio maana waganga wa kienyeji wanazini hata na wake za watu, na wale wanaume ambao wake zao wamezini na waganga wa kienyeji hawana ujanja, maana wanaogopa. Pole. Kumbe okoke, nina dini yangu. Pole. Pole, kwa sababu dini haiwezi kukusaidia. Hata sasa dini haijakusaidia. Wale watumishi wakashawishiwa, wakawaambia jamani, tunawahurumia, Maana ninyi ni watu wazuri, Waebrania ni watu wazuri, tunawahurumia. Kubalianeni, mbona hii amri ya mfalme ni nyepesi tu. Parapanda itakapolia, ile zumari pamoja na panda na zeze na filimbi na vinanda vinapolia, anguka msujudie mfalme, kwani kuna shida gani? Wakasema hiyo kitu hamna. Mfalme akaagiza waje ofisini. Wakaja ofisini kwake, akauliza akasema hivi, taarifa nilizozipata ni kweli kwamba ninyi hamtaki kunisujudia mimi wala sanamu yangu? Kuna sanamu unasujudia. Oh, pole! Maana kuna sanamu ukikataa Yesu, kuna sanamu unalisujudia. Unasema mimi siendi kwa mganga kienyeji, lakini kuna lisanamu, kuna lisanamu, kuna hofu ndani yako, kuna lisanamu unalisujudia. Kuna mganga alikuambia hautarogwa, maana amekupa ilize. Kuna dawa alikupatia, ulikunywa, ulitafuna, ukiangalia linakozamia jua, akasema hautarogwa. Pole. Wale wote chama chao ni kimoja. Mganga wa kienyeji na mchawi wote chama chao ni kimoja. Kikao cha wachawi, wafunga majini, wafunga misukule, wafunga chuma ulete, waganga wa kienyeji, kikao chao ni kimoja. Kwa hiyo akisema ya kwamba mganga kienyeji atakusaidia, haiwezekani. Ndio maana unaweza kwenda kwa mganga kienyeji akwambia sasa huu ugonjwa nenda kwa mganga fulani huko.